Leo ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza au nizungumze au nitazungumza mambo machache ambayo nadhani tunaweza tukawa tumebadilishana mawazo au tumeelimisha au tumekumbusha katika mambo mbalimbali katika safari ya maisha. Kuna vitu vingi katika safari ya maisha vinamkuta mtu na vinatokea kutokana na safari yenyewe jinsi ilivyo ya maisha. Imekuwa ni desturi na imekuwa ni kawaida yetu kuzungumza hasa kwa kiasi kikubwa kuzungumzia swala la virusi vinavyoleta UKIMWI. Lakini tumekuwa tukionesha watu mbalimbali tuliowahoji wakati tunapita katika mitaa, katika wilaya, katika vitongoji, kata na kadhalika. Dhamira yetu ilikuwa ni kupata mtazamo na mawazo tofauti tofauti kwa wale waliotumia, wale waliosikia, wale walioona na vile vile wale waliokuwa wakiwahudumia walikuwa wanahudumia vizuri au walikuwa vipi. Dhamira ni nini? Dhamira ni kuonesha namna gani tuko makini na kufuatilia kwa karibu namna gani watu wanatumia dawa na tija wanaoipata. Tofauti ya tiba ya kimagharibi, tofauti na tiba za Kiafrika, tofauti yao ni moja tu au mbili. Tofauti ya kwanza, Waafrika walio wengi wanatoa dawa bila kuwa na kitu au kipimo kinachoonesha ukubwa wa tatizo na namna ya kukabiliana nalo hilo tatizo. Yaani ukubwa, tuseme muhimu ni ukubwa wa tatizo au kuliona tatizo, unaweza kutumia lugha hiyo, ukubwa wa tatizo au kuliona tatizo. Na atakapoliona tatizo anakwenda kwenye mwongozo kuona namna gani anaweza kulitatua tatizo lile, aidha kwa kufanya operation, aidha kwa kutumia dawa, kutokana na tatizo jinsi lilivyo. Kwa kuna watu wa maabara, kwa maana watu wa vipimo, lakini kuna watu ni wataalamu au ni madaktari kwa maana ya kupasua au kutibu kwa namna moja au nyingine. Taaluma hii si ya Waafrika, ni taaluma ya watu wengine, na sisi Waafrika tumeisoma taaluma hiyo na tunaendelea kuitumia kuitafutia ufumbuzi, kutafuta ufumbuzi wa matatizo ambayo yanatukabili sisi Waafrika. Lakini Waafrika wana vipimo vyao, wana taaluma zao. Kutokana na kutokukubalika vipimo vyao au kutoonekana si vya kisasa, wamebaki kuwa navyo katika harakati zile za kawaida, kwa maana viko ndani wakitibiana wenyewe kwa wenyewe, lakini si kuingia katika uwanja wa mapambano, kwa maana uwanja wa kidunia au uwanja wa kisayansi kwa lugha nyingine ambayo imetambulika. Hii inafanya sisi tuendelee kuwa watu wa kusubiri taaluma zinazotengenezwa na wenzetu na sisi tukopi taaluma hizo na tuzifanyie kazi, au tuwe watumwa wa taaluma hizo. Hii imekuwa imefanya Waafrika wameacha mila zao na wamekwenda katika mila za watu wengine. Kwa nini nimeanza na utangulizi huu katika mazungumzo yangu machache ya siku ya leo? Kuna mama mmoja amenipigia simu, ni rafiki yangu, ni mtu wa karibu na mimi. Mtoto wake anasumbuliwa na maradhi na alidhani mtoto yule akipimwa atagundulika na tatizo fulani na atapewa dawa. Ndani ya wiki 2 dawa zile zinaweza zikamsaidia mtoto yule. Lakini bahati mbaya au nzuri, bado mtoto anazidi kuwa na hali mbaya. Kwa nini mtoto huyu amefikia hatua hii? Niliona mtu mmoja akilalamika, na mimi kauli hii niliwahi kuiona katika kisiwa cha Unguja.
Tulikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja nikimweleza unatembelea gari takribani ya milioni kadhaa, wakati ile gari ungeweza kutembelea gari ya bei rahisi, ili ile pesa inaweza ikanunua kipimo fulani kikasaidia watu wengi. Na hata jana nilikuwa naona mtu mmoja akilalamika gari imenunuliwa ya pesa nyingi. Nikawa najiuliza ile pesa kwa nini singenunua kitu ambacho watu wengi watanufaika nacho kuliko kunufaika nacho mtu mmoja. Hili ni tatizo kubwa ambalo linawafanya Waafrika kutopata mwanga wa kutatua matatizo yao kwa kiasi kipana zaidi. Kwanza tuliacha taaluma zetu, lakini pili tunatumia taaluma za wenzetu, lakini hatuwezi kuona kuna umuhimu wa kutumia kitu cha thamani kubwa kwa mtu mmoja au tutumie kitu cha thamani kubwa kwa watu wengi, na yule mtu ambaye tulitaka kumpa kitu cha thamani kubwa atumie kitu cha thamani ndogo. Hili ni tatizo linalowafanya watu wengi kutopata taarifa sahihi ya afya yao. Huu ni mtazamo wa baadhi ya Waafrika katika nchi nyingi za Afrika, ambao mimi namshukuru Mungu nimetembea nchi nyingi za Afrika, nimeona kuna tatizo hili kubwa sana. Ubinafsi, mtazamo hafifu unafanya watu wengi wasiweze kujua madhara katika mwili wao. Kwa mfano, sayansi ya wenzetu katika swala la HIV, mtu anapogundulika tu yeye ni positive, kwa mujibu wa taarifa hiyo ya sayansi hiyo, mwili husoma zaidi ya milioni 1 viral load, kwa maana mzigo uliojaa kwenye damu, kwa maana ya virusi kwa lugha nyingine, vyovyote utakavyoita. Sasa jitihada zinatakiwa haraka ya kutumia dawa, namna gani dawa ile inaweza ikapunguza tatizo lile. Tatizo lile hulipimi kwa ramli au hulipimi kwa kubahatisha. Ni lazima uchukue damu uiweke katika mashine, damu ile iweze kueleza wingu lile au virusi wale au mzigo ule uko kiasi gani. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake unaweza ukawa na mbinu mbadala ya kuweza kumsaidia mgonjwa kwa haraka zaidi ili aweze kupata tija unayoikusudia. Kama huoni unachofanya, tafsiri yake utakuwa unabahatisha unachofanya katika nafasi muhimu ya kutatua tatizo la mwanadamu katika swala la afya. Na haitakiwi kumtibu mtu kwa kubahatisha. Unatakiwa kumtibu mtu kwa kujua hasa kwa uhakika dozi hii ametumia ni tatizo gani limeondoka na kwa kiasi gani. Propaganda iliwafanya Waafrika watupe mila yao, wakamate mila ya wenzao, bado itaendelea kuwatafuna Waafrika tena kwa kiasi kikubwa zaidi, hasa kipindi hichi cha wenzetu bado wana matatizo ya korona. Nimefarijika kuona rais wa Uganda akisema wamepata jawabu katika kutatua tatizo ambalo limewavamia katika taifa lao kuhusu korona. Sikutaka kuisoma taarifa ile kwa upana zaidi kujua ufumbuzi ule ni wa ndani Uganda au ufumbuzi ule ni wa nje, lakini kwa taarifa za binafsi za watu wa Uganda ambao ni marafiki zangu, wanaeleza namna gani ARV ilivyowamaliza Waganda na kuachana nayo na kuanza kutumia dawa za miti, mambo yanakuwa mazuri, hawafi kama walivyokuwa wanakufa wakati wanatumia ARV. Kama hatutaki kutafakari kwa kina, kama hatutaki kuacha ubinafsi, tutachukua lile neno la kiongozi wa Urusi Putin, Afrika litakuwa ni kaburi. Na ukilichunguza hili utaona tu matajiri wengi wa Kiafrika wanakwenda nje kutafuta ufumbuzi wa afya yao, lakini hatazikwa kwao. Kwa kuna kila sababu ya msingi kupanua wigo wa kifikra na kubuni mbinu endelevu ili kuweza kuwa na uhakika Na kile tunachofanya. Kuna watu wengi wanakuwa na mashaka na kukata tamaa katika safari ya maisha. Aidha wanaweza wakamlaumu mtu au akashindwa cha kufanya kwa sababu haoni anapokwenda. Leo naamini nchi nyingi za Afrika, kukiangalia kiwango cha virusi inaweza ikachukua miezi 6 au mwaka mmoja. Kama ni miezi 6, tafsiri yake ndani ya miezi 6 huwezi kujua ini limeathirika kiasi gani, figo limeathirika kiasi gani, damu inapungua kiasi gani, acid inaongezeka kiasi gani, imeongezeka kiasi gani, bakteria ni wapi waliozaliwa na virus yao na wako kiasi gani. Utakuwa unabahatisha kwa kusema huyu mtu labda tumpe vidonge vya TB au huyu mtu tufanye hivi, ni kwa sababu hatukuweza kutafakari kwa kina tokea huko tulipotoka. Ndio maana walio wengi, ni ukweli usiopingika, hata kama sio kila ukweli unasemwa. Afrika, alivyosema mwanasiasa mmoja, lazima uwe una domo kiasi, uchunguze au uchague ya kusema. Unaweza ukasema neno likakuletea madhara hata kama ni nzuri na halina mashaka yote, na unaweza ukasema neno baya lisikuletee madhara. Lakini hapa tulipofika wa Afrika ni kwa sababu ya dhambi ya mikono yetu. Kwanza, kukataa mali asili yetu au kuboresha taaluma yetu au elimu yetu. Lakini pili, kujiona, yani ubinafsi umekuwa ni mkubwa kuliko maelezo. Waafrika wao kwa wao. Lakini tatu, kutokuwa na dhamira ya dhati ya kufanya kile unachofanya kwa faida ya watu wote. Walio wengi wanafanya vitu kwa faida yao binafsi. Niliwahi kusema na niendelee kusema tena, ukiwa na taaluma yoyote ile, jamii yako ikanufaika na taaluma hiyo, hiyo ni taaluma nzuri kwako na ina faida kwako, na hata ukiondoka itabaki kuwa ni historia nzuri uliyoiacha duniani. Lakini ukiwa na taaluma mbaya au kuwa huna taaluma ulioacha, kwa maana hakuna kitu kizuri ulichokiacha kwa kutumia taaluma yako, historia yako kupotea ni rahisi zaidi, kwa sababu ubinafsi ulikufanya taaluma yako isiwasaidie walio wengi katika safari ya maisha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutafakari kwa kina ni namna gani tunaweza kuthamini na kubadilisha mfumo ili tuweze kuona elimu yetu ipi nzuri yenye tija kwenye jamii yetu na ikasaidia ndugu zetu. Lakini kama hatukuliona hilo, tukaendelea kujijali na kujifanya ya tukawa binafsi, tutaendelea kupoteza ndugu zetu wengi pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Nukta yangu moja muhimu katika mazungumzo yangu ya leo ni kusema lazima tutafakari kwa kina, lazima tuache ubinafsi ili tuweze kwenda pamoja kama Waafrika katika safari ya maisha, hasa katika swala la afya. TR Msigwa anazungumzia sana swala la afya kwa sababu ndio msingi imara utamfanya mwanadamu aweze kufanya mengineyo. Kama afya si imara, hawezi kufanya mengineyo. Nimejaribu kuonesha mifano namna gani mtu anaweza akakubali yeye binafsi atembelee gari ya milioni 400 wakati kijijini au wilaya yake zile pesa angetumia gari ya milioni 20 au 30, ile pesa ingeweza kuwasaidia watu wengi sana na wakanufaika. Lakini kwa sababu ya ubinafsi ya kujiona yeye ni bora kuliko wengine, Na kuwa na mitazamo hafifu, aoni tabu yeye kutembelea gari ya milioni 400 wakati ndugu zake kwa maana ya jamii anayoshirikiana nayo ina changamoto nyingi katika safari ya maisha. Mtu anatumia dawa kwa miezi 6, hana taarifa sahihi dawa ile imemsaidia kwa kiwango gani au imeleta madhara kwa kiwango gani. Mtu huyu anajua anapokwenda? Mtu huyu anaweza kumlaumu mtu? Lazima tufikiri kwa upana zaidi kwa faida ya jamii pana zaidi au kwa jamii husika. Haimaanishi hakuna hatua zinazochukuliwa katika nchi za Afrika. TR Msigwa hupenda kuzungumzia Afrika kwa sababu moja tu. Baada ya kukusanya maoni katika mkoa wa Morogoro na maoni yale kuyapeleka kwenye YouTube, yalifungua milango. TR Msigwa akawa na marafiki Ujerumani, TR Msigwa akawa na marafiki Arabuni, TR Msigwa akawa na marafiki Zambia, TR Msigwa akawa na marafiki nchi nyingi za Afrika. Na tunashukuru hata ndugu zetu waliokuwa Ghana wanafuatilia sana TR Msigwa, wanajaribu kuzungumza naye. Kwa hiyo 4A9 imekuwa ina watu wengi, imetuunganisha na watu wengi katika bara la Afrika. Ni nchi chache ambazo bara la Afrika bado 4A9 haijafika. Tunajaribu, nilisema si ningependa kusema yale yote ninayoyajua kwa namna gani tunaanza kuwa na ushirikiano na nchi nyingi za Afrika, kwa maana kutizama sheria zao zinakwendaje ili tuweze kushirikiana nao kiukamilifu kwa kufuata sheria zao ili tuweze kupanua wigo wa kuwasaidia ndugu zetu wa Afrika walio wengi katika nchi za Afrika. Nilifarijika sana wakati nimeenda Mzuzu, nilivyoona namna gani raia wa taifa lile walivyopata tija ya kutosha. Na sitomsahau Sheikh Adam wakati yuko Blantyre, alikuwa balozi mzuri sana wa 4A9, na nilitoka kwetu Tanzania na nikaenda kuwashukuru namna gani walitangaza dawa hiyo vizuri katika mataifa yao, na watu wengi walinufaika katika mataifa yao. Tatizo kubwa linalozikabili hizi nchi ambazo hata hizi za Afrika Mashariki na Kati ni hilo au ni hiyo au lugha nzuri tuite ni ule ubinafsi. Lakini ubinafsi ungekuwa umetoka, ilikuwa haipendezi kuona watu wanaendelea kufa kwa sababu ya HIV. Ni ugonjwa unaohitaji uangalifu kwa umakini, kwa maana ya vipimo. Lakini kwa sababu tuliacha mila yetu tukategemea mila za wenzetu, kwa hiyo na mifumo ya kuendelea kuwa na wenzetu wakati mwingine inakuwa sio rafiki, hatimaye watu wanakwenda katika hali ambayo sio nzuri. Leo mtu mmoja alikuwa ananiambia katika taifa moja, si ningependa kutaja jina lake, kuangalia kiwango cha viral load ni 400,000. Angalia mtu anayeuza mihogo, angalia mtu anayejiuza, angalia mtu ambaye hajawahi kukutana na mtu mwingine kwa kumuguza mtu pasipo kujua, anawezaje kujua tafsiri, anawezaje kujua uhalisia wa afya yake kwa umakini zaidi pasipo kuwa na vipimo? Tunapopata vipimo tunajua kabisa nini tubadilishe, nini tufanye. Ndio maana TR Msigwa akawa anajifunza. Inaweza ikawashtua baadhi ya watu wenye mtazamo hafifu, lakini baadhi ya watu wenye mtazamo mpana hawatoshtuka na jambo hilo.
Na niliwahi kusikia na niliwahi kusema ndani ya siku chache, hata gazeti moja nimeliona, waambia sasa jiandaeni kutengeneza dawa za kupunguza makali ya virusi vinavyoleta UKIMWI. Hii kauli ilitakiwa itoke tokea tunaanza kupata ugonjwa huu, lakini kwa sababu ni tegemezi, tuliendelea kutegemea misaada na mambo mengine yakaendelea. Sasa tukianza leo miaka 20 iliyopita, tafsiri yake hatutofanikiwa kwa haraka kwa mujibu wa tafiti jinsi zilivyo na mitazamo jinsi ilivyo. Lakini naamini kama sera na mifumo itabadilika, mambo mengi yanaweza kwenda vizuri. Pale mwanasayansi anaposema neno antibody au kumbukumbu kwa lugha nyingine si muhimu, si vibaya, ni mitazamo. Hauoni kama huyu mtu anayekuta mistari miwili anaendelea kuamini yeye ni positive? Kwa sababu kwanza kilichomfanya aonekane yeye ni positive ni mistari miwili. Kwa elimu hii kutotoka vizuri mwanzo itaigharimu sana nchi za Afrika kama zitakosa misaada ya wenzetu walioendelea katika swala hili la virusi vinavyoleta UKIMWI. Kupima viral load ni miezi 6 au mwaka. Sasa kama akiendelea kupima anakuta mistari miwili, bado anaamini yeye ni positive, kisaikolojia anaharibika, atashindwa kuwa na mahusiano, atakatisha mahusiano na ndoto. Leo tumeona mtu kajiua kisa amekuta yeye ni positive. Kwa ni vizuri kuendelea kupanua wigo kwa kutumia hata hichi kipimo hichi cha mistari miwili, kuona namna gani unabadilisha mbinu tofauti tofauti ili mradi taarifa ile ipotee, ili kumjenga mtu kisaikolojia na kuamini yuko huru na mambo mengine yaendelee. Kwa sababu hatima ya mwanadamu, utapozaliwa basi ujue lazima utakufa. Unaweza usife haraka ukafa. Wenzetu wengine wanapata bahati, wanafika miaka 50, wanafika miaka 70, wanafika miaka 100 na kadhalika. Lakini Waafrika walio wengi wanashindwa kuishi muda mrefu kutokana na mazingira ya maisha yao sio rafiki. Kula hapati mlo mzuri, hata huo mlo wenyewe ambao sio mzuri haupati kwa wakati na haupati wakati wote, kwa maana milo mitatu. Kwa hiyo Afrika wanazongwa na vitu vingi sana. Hili ni tatizo kubwa ambalo linawasumbua sana wa Afrika. Nimalize maneno yangu machache ya siku ya leo. Nukta muhimu ya mazungumzo yangu kote nimezunguruka, lakini nukta muhimu ni tatu. Nukta ya kwanza, lazima tujifunze. Nukta ya pili, tuache ubinafsi. Huwa natafakari sana ikitokea wafadhili wamesema sasa ARV basi, aliyekula ARV kwa miaka 18, aliyekula ARV kwa miaka 10 au kwa miaka 2 au 3, atakuwa ni mgeni wa nani baada ya kuacha dawa hizo? Kwa sababu unapoacha ARV pasipo kuwa na umakini wa hali ya juu, tafsiri yake huna kinachokufanya uishi, kwa sababu kinga yako inakuwa haipo, na kama kinga haipo, wewe lazima uondoke duniani. Yatatokea maradhi tofauti tofauti. Ndio maana huwa nawashauri marafiki zangu wanaokula ARV wasikurupuke kuacha mara moja kula ARV, kwa sababu unapokula ARV maana yake unatengeneza kinga mbadala tofauti ya kinga yako. Kwa unapoiacha ile, tafsiri yake utakuwa huna kinga, na wakati wote litalokujia linaweza ikawa ni sababu ya kupoteza maisha yako. Kwa huwa natafakari sana kuona namna gani watu watakapoanza kupoteza uhalisia wa maisha yao pale tu wa bwana wakubwa watapoamua kusema sasa ARV basi, au hawawezi tena kuendelea kutoa misaada hiyo. Kwa kweli tusiombei jambo hilo likatokea. Wagonjwa ni wengi sana, wagonjwa ni wengi sana, na wagonjwa wengi sana wanatumia hizo dawa.
Kwa hiyo wakubwa wakisema sasa basi, tutapoteza ndugu zetu wengi sana pasipo kuwa na namna ya kuwasaidia kutokana na damu zao kukubali mfumo ule wa ARV. Itapendeza zaidi wakubwa wakaamua ni namna gani sasa mtu wa kila ARV aanze kutumia na dawa nyingine ili kumfanya hata akikosa ARV basi mwili wake uwe imara na aweze kuendelea na maisha yake. Sisi tuliamua kwa dhati, na tungeendelea kukaa tu kwenye HIV, situngeweza kusema kwa uhuru na upana zaidi namna gani dawa ya 4A9 inavyoweza kuwasaidia watu katika maradhi tofauti tofauti na watu wakapata tija ya kutosha. Ndio maana mimi kazi yangu ni kutoa tu ufafanuzi na kuzungumza. Unaweza ukafikiria kama mtu anazungumzia historia fulani, kama siasa fulani, hapana. Lakini kuitangaza 4A9, kama dadangu mmoja Uingereza jana akaniambia, TR Msigwa, wakati umefika sasa wa kuitangaza 4A9 kwa magonjwa mengine na iwe mbadala kutokana na wakubwa dhamira yao kwa niaba, wakati wote wanaweza wakasema sasa wamesitisha au wanajiondoa kusaidia wagonjwa au kusaidia harakati hizo za maradhi yanayoleta UKIMWI. Tunaamini, na ndio maana sisi tunaonesha sana ushuhuda wa watu waliotumia dawa ya 4A9. Yale yanawapa picha watu wengine kuona namna gani tumefanikiwa katika sekta hiyo muhimu. Katika swala la kuangalia, je, huyu mtu ule mstari wa positive upo au haupo, inategemea na kiwango kikubwa. Tunakosa kujua kiwango cha virusi kwa muda wa mwezi kimeondoka kiasi gani, nini tushauri, nini tufanye ili yule mtu aende imara au awe imara zaidi. Ni kwa sababu ya tatizo la vipimo, na tujitahidi sana kuhakikisha tunapata jawabu hilo ili kuweza kujua na watu wengi wawe imara. Ndio maana huwa napenda leo kubadilisha dawa hii, kesho kubadilisha dawa hii, ili kuona namna gani mtu anaweza akaa sawa katika kupambana na maradhi ya virusi vya UKIMWI. Ndio maana hatulali, tunajaribu kutafakari kwa kina, tunajaribu kuongeza kitu, kupunguza kitu, ili mtu afurahie afya yake na aendelee na maisha yake. Leo kuna watu wanataka kuolewa lakini hawezi kuolewa kwa sababu wana mistari miwili. Hili ni tatizo kubwa ambalo linahitaji upeo mkubwa na umakini ili kuhakikisha tunafikia katika dhamira ya kuwafanya ndugu zetu, rafiki zetu, afya zao zinaimarika na mambo mengine yanaenda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.